Kabla ya yote, tunaanza na dua kumuomba Mwenyezi Mungu katika taifa letu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania. Amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wape afya njema, wape salama na amani, wape umri mrefu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba wabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Ndugu zangu, kwa muda mrefu ilikuwa kimya. Kimya kilitanda kwa muda mrefu kwa wale ambao wamezoea kufuatilia vipindi vyangu. Simu zikawa nyingi wanapiga na message zikawa nyingi zinatumwa. Simu zilizokuwa zikipigwa kwangu ni vile wanataka kujua mwalimu na hali gani, mwalimu uko hai, we mzima, unaumwa, umesafiri ama umekufa? Meseji nyingi wananiuliza, vipi mwalimu mzima kweli we? Maana hatukusikii. Nataka niwaambie kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko mzima. Nilipatwa na mtihani kidogo, niliumwa ugonjwa wa macho. Nadhani katika kipindi kilichopita nilizungumzia kuhusu mwaka wa Jumatatu, nikazungumzia kuhusu ufaulu wa watoto, nikazungumzia kuhusu mvua, nikazungumzia na maradhi ya mlipuko. Wako watu walinibeza wakaniambia, mwalimu wewe sio Mungu. Lakini mimi sikutangaza kama mimi nimesema mimi na uwezo wa kimungu, hapana. Mmenitafsiri tofauti. Lakini wako watu walinibeza wakaniambia mimi mshirikina. Kila mmoja alikuwa anasema lake anajisikia kusema. Lakini nataka niwaambie watu wanatakiwa wasome, kwa sababu wengi walikuwa wakinibeza ni wataalamu kama mimi. Sasa nawaambia mnatakiwa msome. Mimi nimetabiri na nilivyovitabiri vyote vimekuja kama nilivyovitabiri. Nilitabiri watu walime sana, mvua itakuwa nyingi, joto litakuwa kali. Nilitabiri ufaulu wa wanafunzi wasome sana, watafaulu wengi. Nilitabiri ajali zitakuwa nyingi barabarani, madereva wawe makini katika vyombo vya moto. Nilitabiri watu watapandishwa vyeo katika sekta mbalimbali. Nilitabiri kutakuwa na maradhi ya mlipuko, na maradhi tumeyaona, waliopandishwa vyeo wapo, waliofaulu wanafunzi wapo. Kwa hiyo niwaambie kwamba mimi utabiri wangu wasibahatishi. Utabiri wangu sibahatishi kwa sababu natabiri kwa elimu zaidi. Hichi ni kipaji changu, hizi ni fani zangu. Kama unataka kujua basi njoo usome, au niombe mwalimu nikusomeshe, sio kunibeza. Yuko mtu mmoja akanifuata akaniambia, mwalimu, Mwanangu amepata alama A, lakini mimi mfuatiliaji sana wa vipindi vyako, lakini kwa hili nilikupinga. Wewe unatabiri eti watoto watafaulu sana mashuleni, mavyuoni. Hii mwalimu sikuwa pamoja na wewe, lakini nimekuja, mwanangu amepata alama A. Nikamwangalia, nikamcheka, nikamwambia hongera yake, kongore yake, jitahidi kumsomesha sana mwanao, kwani ilmu ni ufunguo wa maisha. Ndiyo majibu niliyompa. Lakini huyo bwana wakati anakuja kunieleza habari za mwanawe, alikuja nyumbani kwangu akanikuta niko ndani, akaambia mwalimu anaumwa. Alifikiria labda na malaria tu au vipi, nimetoka siwezi kuangalia, macho hayaoni, macho yamevimba, sura limevimba, hilo limeumuka, kama mandazi yalotiwa hamira. Akaniambia mwalimu unaumwa. Nikamwambia usinisogelee, naumwa macho, sema huko huko uliko nitakuambukiza. Imekuwaje? Nikamwambia ile ugonjwa uliotabiri ndio huu, yale maradhi ya mlipuko niliyotabiri ndio haya. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza Watanzania wenzangu, marafiki zangu, jirani zangu, Wabagamoyo wenzangu, tuzingatie sana swala la afya. Maradhi ya mlipuko kwa mfano kipindupindu na kadhalika huwa yananyemelea sana katika kipindi hichi cha mvua mvua. Lakini vile vile malaria, mbu wanakuwa wengi. Tusisahau kutumia neti, yani bimana vyandarua. Jamani, kukumbushana ni jukumu letu sote. Kwa hiyo mimi nawahamasisha na wakumbusha tukumbuke vyandarua, tuwe na vyoo vilivyokuwa bora, vyoo visafi, tufunike vyoo vyetu. Kwa haya machache niliyozungumza, nadhani mmenielewa. Kwa kusema haya, Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu abariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya, nguvu, salama na amani, wape umri mrefu. Amani iendelee kudumu katika nchi yetu ya Tanzania. Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin.